Kulikuwa na kijiji kimoja cha pwani kinachoitwa Kilindoni, kilichozungukwa na bahari yenye miali ya kung'aa mchana na giza zito lililonyamaza kila usiku. Watu wa Kilindoni waliishi maisha ya kawaida, uvuvi, kilimo na masimulizi ya ajabu kuhusu viumbe vya baharini. Moja ya simulizi hizo ilikuwa kuhusu Nguva, kiumbe wa kike wa baharini mwenye sauti ya kuvutia, uso wa mwanamke na mkia wa samaki. Lakini simulizi hizi hazikufuatwa kwa shauku tena hadi siku moja, mvuvi mmoja alirudi na habari iliyoyumbisha kijiji kizima. Mvuvi: "Nimeiona Nguva, mwanamke wa baharini, na tumbo lake limejaa, ni mjamzito." Alikuwa karibu na mikoko, anahema kwa shida. Kilindoni kilitumbukia kwenye taharuki. Wazee wa mila walikusanyika chini ya mnazi mkubwa na wakasema, "Mzee Ngoma, mjamzito wa baharini humaanisha baraka au balaa. Tukimpuuza huenda maji yetu yakakauka. Tukimficha majini watakuja kulipiza. Ni lazima tumtafute." Na safari ya kuitafuta nguvu hiyo ikaanza, si kwa nia ya kumsaidia, bali kumdhibiti na kumuua kabla hajazaa kizazi kipya cha majini. Mva huyo alikuwa na jina lake Mainda. Mainda alitoka kwenye kabila la majini waliokatazwa kuzaa na wanadamu au hata kuishi karibu na ardhi kavu. Lakini alikiuka agizo hilo. Moyo wake ulivutiwa na mvuvi aliyewahi kumwokoa miaka kadhaa iliyopita. Alipompenda akashika mimba. Sasa akitafuta pahala pa kujificha, Mainda alizidi kuwa dhaifu. Maji yaliyojaa chumvi hayakuwa rafiki kwa mjamzito wa baharini anayehitaji utulivu. Siku moja, akiwa amejificha ndani ya mto mdogo unaoingia baharini, aliona mwanamke mmoja maskini akikinga maji ya kupikia kwa chungu chake cha udongo. Mainda kwa sauti ya upole, "Samahani e dada yangu wa ardhi, naomba msaada wako." Yule mwanamke alikuwa anaitwa Zalia. Aliishi kwa tabu, nyumba ya udongo na paa lililovuja, chakula cha kila siku kilitegemea mapenzi ya majira. Lakini alikuwa na moyo wa dhahabu. Zalia alishtuka kuona sura ya mwanamke wa ajabu, lakini hakuogopa. "Zalia, nisaidie kukuelewa. Wewe ni nani? Unatoka wapi?" Mainda akishika tumbo lake. "Mimi ni kutoka baharini, lakini leo siwezi kuogelea tena. Mimba imenilemea. Tafadhali nisaidie kujificha. Siwezi kurudi hadi nitakapojifungua." Zalia, "Nitakuhifadhi hapa hapa ndani ya kibanda changu, usiku utalala chini ya kitanda. Nitavua chandarua changu nikufunikie. Lakini watu wa kijiji wakikuona, ni roho yako itakayohesabiwa." Mainda akabubujikwa machozi. Na kwa siku zile 14 zilizofuata, aliishi chini ya kivuli cha utu wa mwanamke maskini zaidi kijijini. Usiku wa siku ya 14, mvua kubwa ilinyesha. Upepo ulivuma kwa hasira na samahani zilifutwa mitaani. Ndani ya kibanda cha Zalia, Mainda alipata uchungu wa kujifungua. Hakupiga kelele, ila aliimba kwa lugha ya bahari. "E maji mama yangu, nipitishe salama. E mwezi baba yangu, niletee nuru ya mtoto wangu." Zalia alimsaidia kwa ujasiri kama mkunga wa miongo. Na mtoto alizaliwa wa kike mwenye macho ya samahani na nywele laini kama miwa iliyopuliziwa na upepo wa magharibi. Hakuwa mwanadamu kamili, lakini hakuwa pia wa baharini kamili. Alikuwa wa ulimwengu wa kati. Siku ya tatu baada ya kujifungua, Mainda alikusanya nguvu zake. Alimwambia Zalia, "Ni wakati wangu wa kurudi baharini. Lakini siwezi kuondoka bila kukuachia sehemu ya uzima wangu. Chukua hili." Akamkabidhi kifuko kidogo cha samani kilichopigwa chapa ya alama ya bahari. "Usikifungue mbele ya macho ya wengine. Ukikihifadhi kwenye moto wa jioni kwa siku 3, mali na mazao vitakurudia kama mito ya mvua ya kwanza."
Zalia alitaka kuuliza maswali, lakini Mainda tayari alikuwa amemfunika mtoto wake kwa busu na akarudi mtoni akitoweka polepole kama wingu linalozama majini. Siku chache baadaye, maisha ya Zalia yalianza kubadilika. Shamba lake lilianza kutoa mazao hata msimu ambao wengine walivuna hewa tu. Kuku wake walizaa mayai ya dhahabu, japo hakuambia mtu. Aliuza mazao na kununua ng'ombe, akaanza kujenga nyumba ya bati na kuta za saruji. Hakukopa kwa mtu yeyote. Lakini kila mtu alianza kunong'ona, Mjomba Senga kwa kejeli. Mtu kama yule amewezaje kujenga nyumba mpya kwa muda mfupi? Kuna jambo linafichwa. Mjane Pendo kwa wivu. Aliwahi kuonekana akizunguka mtoni usiku. Huenda alikuwa anaongea na mizimu. Kisha wakaanza kuja nyumbani kwake, kwanza mmoja mmoja, baadaye kwa foleni. Jirani wa kwanza: Zalia, tusaidie. Tunajua una siri ya utajiri. Tupe hata tone. Jirani wa pili: Niweke tu kama mjakazi wako, nipate baraka zako. Zalia alicheka tu kwa upole, lakini aliendelea kuwakaribisha bila kusema siri ya nguvu ya bahari aliyokuwa amepewa. Tunasonga mbele. Baada ya miaka mingi kupita, mtoto wa nguvu, Naya, amerudi kijijini Kilindoni. Sura yake haijabadilika sana, ila macho yake yana kina cha ajabu na ukimya wake una sauti kubwa. Sasa tuone yanayofuata. Ilianza kama siku ya kawaida. Zalia alikuwa sokoni akinunua viazi na dagaa. Macho yake yaliwavaa wanakijiji waliokuwa wakimchungulia kwa hila, hali aliyokuwa ameizoea sasa. Lakini siku hiyo alipokuwa akirudi nyumbani, aliona msichana amesimama mbele ya mlango wake. Hakuwa msichana wa kawaida. Alivaa nguo ndefu nyeupe, nywele zake zilining'inia kama mawimbi ya maji, na ngozi yake iling'aa kwa mwanga hafifu wa ajabu kana kwamba aliacha macho ya jua baharini. Alikuwa mdogo, lakini macho yake yalijaa miaka mingi kuliko umri wake. Zalia alisimama. Alishindwa kusonga. Moyo wake uliganda. Hujanitambua, msichana yule alisema kwa sauti ya laini lakini yenye mizizi. Zalia alitikisa kichwa polepole. La, siwezi. Mimi ni Naya. Zalia alihisi miguu ikitetemeka. Alisogea, machozi yakimtoka bila amri. Mainda hakukuambia ningerudi. Lakini alijua. Zalia alikumbatia msichana yule kana kwamba anamlilia mtoto aliyefariki zamani. Lakini Naya hakuwa kifo. Alikuwa mwanzo mpya au mwisho usiotarajiwa. Usiku huo walikaa pamoja. Zalia alimuandalia chakula, lakini Naya hakugusa chochote. Alitazama miale ya taa ya kandili kwa utulivu. Mbona hurudi nyumbani, Naya? Zalia aliuliza kwa sauti ya woga. Maji yameanza kunikataa, Naya alijibu. Damu yangu si ya bahari pekee. Kuna sauti ndani yangu inayosema kuna jambo ambalo bado halijakamilika hapa ardhini. Zalia alikaa kimya. Alimwangalia msichana huyo ambaye sasa alikuwa kati ya dunia mbili, maji na ardhi. Naya aliendelea, kuna mambo ambayo hayakumalizika wakati ule. Kuna watu walinitafuta wakiwa na hasira. Sasa wamekomaa, lakini tamaa yao imeiva. Wanatafuta zaidi ya siri ya maji. Wanatafuta kunipata mimi. Zalia alitetemeka. Lakini nitakulinda. Nitakuficha. Huwezi kunificha, Naya alisema taratibu. Kwa sababu si mimi tu wanayemtafuta. Wanatafuta kile walichopoteza zamani na wanaamini bado kipo hapa. Wanadhani wewe unacho. Asilimia ya watu hapa ni walafi, Zalia alisema kwa huzuni. Walitaka mali yangu baada ya kuona maisha yangu yamebadilika. Hawajui jinsi gani nilipambana kuwasaidia bila wao kujua. Hawakujua kwa sababu walitafuta vitu vya macho. Hawakutafuta moyo, Naya alisema.
Lakini sasa nitakusaidia. Lakini sitakaa hapa milele. Kabla ya kulala, Naya alitoka nje kwa dakika chache na kuinua mikono kuelekea anga. Mvua ndogo ilianza kunyesha, lakini haikuanguka ardhini. Ilirudi juu, kana kwamba mvua hiyo haikutaka kuchafua ardhi ya Kilindoni. Siku iliyofuata, watu wa kijiji walikuja kwa mshangao. Watoto walikuwa wakitembea uchi wa miguuni, wakisema wameona msichana mmoja mwenye miguu ya samaki akizungumza na samahani ndani ya dimbwi. Wazee wa kijiji walikusanyika tena. Safari hii hawakutaka tena kuchunguza, walitaka kumkamata. Tunaamini Zalia anamhifadhi mnyama wa majini. Mwanamke huyo amerudi. Hatuwezi kuruhusu mikosi kutushukia kwa mara ya pili, walipaza sauti. Jioni hiyo, kundi la wanakijiji liliandamana hadi kwa Zalia. Walibisha mlango kwa nguvu. Walipofunguliwa, walimkuta Zalia peke yake akiwa amekaa na Biblia mkononi. Yuko wapi mtoto wa maji? Mtu mmoja aliuliza. Zalia alitazama kila mmoja wao kwa upole lakini macho makali. Aliyekuwa hapa hakuwa mnyama. Alikuwa ni kioo cha mioyo yenu. Kama mmeona uso wake na mkapata hofu, basi ni kwa sababu mmeona sura zenu wenyewe kupitia kwake. Walitazamana wakaondoka mmoja baada ya mwingine. Usiku huo, Zalia alienda mtoni akiwa peke yake. Alicheza wimbo wa zamani kwa filimbi aliyokuwa amepewa miaka mingi iliyopita. Maji yalishtuka. Sauti ya bahari ilinyamaza. Na kisha kwa mbali sauti ya Naya ilirudi kama upepo wa mapenzi. Lakini pia ilibeba onyo. Zalia, kuna aliyenifuata kutoka baharini. Si wangu. Si wako. Ni kivuli cha maji kilichobeba tamaa ya wanadamu. Jiandae. Usiku wa nne tangu kurejea kwa Naya, kijiji cha Kilindoni kilianza kubadilika. Maji ya kisima yalibadilika rangi na kuwa ya kijivu. Wavuvi walirudi na nyavu tupu. Bahari ilikaa kimya kama vile imekasirika. Ndege wa angani walihama na hata mbwa wa kijijini walikuwa wakililia giza lisiloeleweka. Zalia alihisi kwamba kitu kisicho cha kawaida kipo karibu. Wakati huo huo, Naya alikuwa akikaa kimya zaidi. Macho yake yalikuwa yakitazama mbali, si baharini, bali katika upepo unaokuja na kivuli. Usiku mmoja kabla ya tukio, Zalia alijaribu kuongea naye. Zalia, mbona huneni tena mwanangu? Kuna nini kinakuumiza? Naya taratibu. Siyo maumivu mama. Ni huzuni. Maji yamesikia kile walichosema wanakijiji tena. Tamaa yao ni ile ile. Hata miaka 20 baadaye, moyo wa binadamu haujabadilika. Zalia, sisi si wote wabaya, Naya. Kuna waliokupenda, waliokusaidia. Naya, ndiyo maana si mimi nitakayewaua. Bali ni maji yenyewe yatachagua nani ni mweupe, nani ni mweusi ndani kwa ndani. Alinyamaza. Usiku huo kulikuwa na upepo mkali uliokausha jasho la dunia. Saa 8 usiku, bahari ilijaa zaidi ya kawaida. Maji yake yaliingia mtoni na mto ukaanza kulia. Ng'ombe walikimbia. Nyumba za baadhi ya wanakijiji zilijaa chumvi badala ya maji. Watu walikimbia kwa Zalia. Wakapiga hodi kwa hofu. Mmoja wao alikuwa mzee aliyewahi kumtishia miaka ya nyuma. Sasa alilia. Tunaomba msaada wako. Unayeweza kuzungumza na huyo binti wa maji. Mwambie tusamehewe. Tutaacha tamaa. Tutaishi kwa upendo. Zalia alimtazama kwa huzuni. Hayo maneno yalisemwa zamani. Lakini mmeyasema sasa kwa sababu mmeogopa, si kwa sababu mmebadilika. Wakati huo, Naya alitoka ndani. Miguu yake ilikuwa imevutwa na miale ya bluu kama maji yanayochemka. Alitazama kijiji kizima, kisha akasema kwa sauti ya chini lakini inayosikika mbali.
Naya, kama kweli mmebadilika, mwacheni maskini apite mbele. Mwache mjane atangulie msafara. Rudisheni mashamba mlionyang'anya. Someni watoto wenu kujua thamani ya moyo. Kama hamuwezi kufanya hivyo sasa, maji yatawakumbusha kwa njia yake. Walinyamaza. Hakuna aliyetikisika. Hawakuamini. Ndipo ghafla mvua ya ajabu ilianza kunyesha. Lakini si mvua ya kawaida. Ilikuwa ni mvua ya chumvi. Iliunguza ngozi. Iliunguza paa. Iliingia hadi mioyoni mwao. Kila aliyewahi kuiba, kudhulumu au kutamani mali kwa nguvu, alihisi kiwasho cha ajabu ndani ya nafsi yake. Ilikuwa ni hukumu ya maji. Watu walipiga kelele. Walilia. Walikimbia. Lakini Zalia hakuumia. Watoto wa mitaani waliomsaidia zamani pia hawakuumia. Hata yule kijana aliyekuwa akipeleka maji kwa wagonjwa alisimama bila jeraha. Bahari iliwatambua wenye mioyo safi. Baada ya saa moja, mvua hiyo ilikoma. Naye alisimama tena. Alikuwa anakaribia kupotea kwa umbo lake. Alimkumbatia Zalia kwa mara ya mwisho. Mama, nimeacha faraja, nimeacha ukweli. Lakini nakuachia kinga. Maji hayatakugusa tena kwa hasira, wala watoto wa watoto wako. Kisha naye alitembea mtoni. Maji yaligawanyika mbele yake. Akaingia. Kisha alitoweka kama kivuli cha hadithi. Siku chache baadaye, kijiji kilianza upya. Watu waliogopa mali ya haraka. Walisaidiana. Walisoma kwa bidii. Hawakumsahau Zalia, lakini sasa walimheshimu kweli. Zalia aliishi kwa amani hadi uzee. Aliwaambia wajukuu zake, siri ya bahari si kiumbe wake, bali ni ujumbe wake. Heshimu kile usichoelewa. Saidia pasipo kuuliza. Na furaha yako ya kweli haitakuwa kwenye dhahabu, bali kwenye watu. Mafunzo. Wema una malipo hata kama si papo kwa hapo. Tamaa ya mali huleta balaa, lakini moyo safi huokoka hata katika majanga.